Amina. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa neema na kibali kuiona siku ya leo. Tunaendelea na mwendelezo wa somo. Wakati uliopita tulikuwa na tunasoma nalosema Mungu yupo kazini, weka woga pembeni. Mungu yupo kazini, weka woga pembeni. Tulijifunza nini maana ya woga. Tukasema kwamba woga ni ile hali ya mtu kuogopa kufanya jambo fulani na akiamini ya kwamba jambo hilo hawezi kufanikiwa. Na tukapitia maandiko matakatifu kutoka kile Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, na maandiko yanasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Lakini wana wa Mungu, tukasoma Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21 ule mstari wa 8. Neno la Bwana nasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Ndugu zangu, duniani watu wengi wamekuwa ni woga katika kufanya mambo yao au huduma ambazo Mungu amewapa, na siku zote woga unasababisha mambo yasonge mbele bali kurudi nyuma. Wako watumishi wengi, wahudumu wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya woga, kwa sababu ya kutishiwa na watu au shetani, ili kusudi ile huduma aliyo nayo au kazi aliyo nayo isisonge mbele, isisonge mbele. Na shetani anaelewa kwamba mtu anapokuwa ni jasiri anaweza kufanya mambo makubwa na ya kutisha ndani ya dunia hii. Ndiyo maana shetani amekuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba anatia watu hofu na uoga ili wasiweze kufanya yale mambo ya kimsingi yanayoweza kubadilisha maisha ya watu ya rohoni pamoja na ya mwilini. Lakini leo namwomba Mungu sana tujifunze habari ya sababu zinazosababisha woga uweze kutokea, sababu zinazosababisha woga uweze kutokea duniani. Watu wengi woga umetanda ndani ya mioyo yao kwa sababu ya baadhi ya sababu chache ambazo leo tutakwenda kujifunza. Watu hatuelewi nini woga unasababishwa na nani, unasababishwa na nini, lakini leo kidogo tukajifunze kidogo. Jambo la kwanza, kwa sababu kwa nini woga unakuja ni kwa sababu watu wengi hawapendi kusoma neno la Mungu. Watu wengi hawapendi kusoma neno la Mungu. Hivyo shetani anachukua nafasi ya kuingiza roho ya woga ndani ya moyo ili kusudi asiweze kufanya kile kitu ambacho anatamani kukifanya. Wakati mwingine unaweza ukawa umepanga kufanya jambo la kimaendeleo kwenye familia yako, au Mungu amekupa neema ya kwenda kutumika sehemu fulani. Anachokifanya shetani ni kutia roho ya woga na kukifanya kile kitu kuwa kigumu unachokwenda kukifanya. Lakini neno linataka kutufundisha ili tuelewe kwamba hakuna jambo gumu ambalo mbele za Mungu linashindikana. Hakuna jambo gumu ambalo kwa Mungu linashindikana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Tutasoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha nabii Yeremia sura ya 32 ule mstari wa 27. Neno la Bwana linasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisiloliweza? Lakini tukisoma Yeremia 33 mstari wa 3, neno la Bwana linasema, niite nami nitakuitikia, Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari ya nyumba ya mji huu na katika habari ya nyumba za wafalme wa Yuda zilizobomolewa ili kuyapinga mabomu na upanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Mungu anatuambia, je, kuna jambo lolote ambalo asiloliweza? Neno la Mungu linamjia Yeremia, anaulizwa, je, kuna jambo lolote ambalo Mungu anashindwa kulifanya? Leo unaulizwa wewe, mtumishi wa Mungu, ndugu yangu Mtanzania, shida inayokuja kutokea, tumeshindwa kusoma neno la Mungu ambalo linatutia nguvu, linatusaidia ili kusudi tuweze kusonga mbele. Tukisoma hiyo 33 Yeremia mstari wa 3, neno la Bwana linasema, niite nami nitakuitikia. Kwa nini tusimwite Mungu ili aweze kutusaidia? Mwite Mungu akusaidie. Hakuna jambo ambalo kwa Mungu linashindikana. Hofu inapoingia ndani ya moyo wako, ujue ni hofu ambayo shetani ameiweka ili kusudi usifanye mambo yako, ili kusudi usifanikiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu sana. Tukimtafuta huyu Mungu, tukimwita huyu Mungu kwa uaminifu, hakika tutafanikiwa. Hakika tutafanikiwa. Mwite Mungu, mwite Mungu, hakuna jambo linaloshindikana kwake. Ujapopita kwenye changamoto mbalimbali, mwamini Mungu, mwite Mungu, hakika atakusikiliza jambo lako. Lakini tukinyamaza ni ngumu sana kufanikiwa, na shetani atapata urahisi wa kupenya, kuingia, kuharibu mambo yako, kwa sababu uoga unamfanya mtu asisonge mbele, uoga unamfanya mtu asijaribu kufanya jambo lolote. Na shetani anaelewa kwamba kwa mtu ambaye ni jasiri anaweza kufanya mambo makubwa, na dunia ikashangaa, na dunia ikashangaa. Na jambo la pili ni kumpa nguvu shetani ya kukulalua, ni kumpa nguvu shetani na kukulalua. Ndugu zangu, miongoni mwa vitu vinavyosababisha uoga ni kumpa nguvu shetani kufanya kazi kwenye moyo wako, kumpa nguvu shetani kuoperate kwenye mambo yako. Na ukishamruhusu shetani akaingia kufanya kazi na wewe, uwe na uhakika mambo yote ambayo unatarajia kufanya ya kimaendeleo hayawezi kufanikiwa. Hebu tusome Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 30. Mathayo 14 mstari wa 30. Neno la Bwana linasema hivi: lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hii habari ukisoma pale nyuma kidogo, habari hii inamzungumzia Petro. Petro mwanafunzi wa Yesu. Sasa huyu aliomba kibali kwa Mungu kudhihirisha kwamba ni kweli kivuli kinachoonekana kwenye bahari ni cha Mungu. Ndipo Mungu akamwambia kwamba mimi ndiye Mungu. Na Petro akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, naomba uniruhusu nitembee nami juu ya maji. Ndipo Yesu akamruhusu Petro atembee juu ya maji. Basi Mungu akamwambia njoo. Ndipo Petro akaanza kutembea juu ya maji. Ghafla upepo ukavuma. Ghafla upepo ukavuma. Na baada ya upepo kuvuma, Petro kwa sababu ya kuwa na hofu, kwa sababu ya kuruhusu roho ya hofu ndani ya moyo wake na uoga, akaanza kuzama taratibu na kuanza kupiga yowe. Akaanza kupiga yowe, akasema, oh Yesu, ninaomba uniokoe.
Yesu akanyosha mkono akamshika Petro akamwambia, ewe mwenye imani haba. Kwa nini Petro alianza kuzama? Ni kwa sababu ya kumruhusu shetani aopaleti ndani yake. Ule uoga aliyokuwa nao ndani ya moyo wake ukasababisha aanze kuzama. Ndugu yangu, jiulize, umezama mara ngapi kwenye maisha yako? Umezama kwenye huduma yako? Umezama kwenye mambo yako kwa sababu ya hofu na uoga. Hebu tusimpe shetani nafasi. Mpe nafasi Mungu afanye kazi kwako. Mpe nafasi Mungu atende kazi na wewe. Ukimpa kazi shetani, ukimpa kazi shetani afanye na wewe, umekwisha. Mungu akusaidie sana. Mungu akushike mkono. Kwa katika hali ya kibinadamu hatuwezi, tunahitaji mkono wa Mungu ushuke katikati yetu. Tuombe. Baba wa rehema, mwaminifu, mfalme wa amani, ninakuja mbele zako Bwana. Asante kwa ajili ya somo lako ambalo Mungu umetuandalia siku ya leo Baba. Somo hili likafanyike baraka kwenye maisha ya watu wote duniani kote wanaosikiliza Bwana. Baba, kawape kibali na wasiosikiliza. Ninakwenda kinyume na kila madhabahu za nguvu za giza zenye kupanda hofu kwenye mioyo ya watu. Achilia neema na nguvu yako ukatawala wewe mfalme dunia nzima, kwa damu ya Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen.